Wakulima wa maeneo ya Athwana huko Tigania kaunti ya Meru wanakadiria hasara baada ya ndovu kuvamia mashamba yao na kuharibu mimea. Kulingana na wakazi, wengi wao walikopa pesa za kununua mbegu za mahindi na mtama, ila sasa wanyamapori wamekula mimea mashambani hata kabla ya kukomaa. Inakadiriwa kuwa mashamba ya jumla ekari 10,000 yameharibiwa. Wakazi hao wanalitaka shirika la huduma kwa wanyamapori KWS kuwalipa fidia.
Jana tulikuwa na watu wa ndovu, tukatoka na hawa pale kwa ile shamba ilikuliwa siku ile, walisema njovu iliuawa na ilikula marawa ya mwenyewe yote na mahindi inaharibikwa na hakuna tofauti tunaona.
Kulima, kupanda, kufanya nini, kupiga ndawa, kila kitu tumeumia kabisa, na hii vitu ndio tulikuwa tunatarajia fee ya shule, na sasa ndovu imekula imemaliza kabisa.
Sisi tunaomba Mithika Linturi sasa akuje huku aone vile atatusaidia. Kama wakuja waone kama atatulipa ama usaidie.
Sasa ndovu usiku ilimaliza hiyo shamba, na mimi shamba yangu nilikuwa nanunua hiyo mbegu na kwa shida sana, na sasa ndovu ilimaliza usiku.
Nikatumia pesa za kununua mbegu, kupalilisha, kupigia mafuta, hiyo yote imeambulia patupu. Saa hii hata kama unaona vile imekula hapa.
Kitu tushangaza sana ni high level ya impunity ambayo KWS wako nayo, kwa sababu hizi ndovu si zinapotea, wanakuja kama wamezindikisha ndovu, wanaingisha kwa mashamba ya watu, wanakuja wamezindikisha na gari.
Nao viongozi wa kisiasa wa kaunti ya Kitui wanamtaka waziri wa usalama.